Ulishawahi kukutana na Baba Levo popote?
Yeah.
Wapi?
Amemchamba Vixen ana pua kubwa.
Jipinde, jipinde.
Yeah. Ati moja ni kusifie kama katuni mwendo hauna kasoro. Yeah. Na kawimbo ni kuimbie so kwa mafumbo kweli mwali nimefolo. Shida ya upendo uko moyoni, natamani kuonyeshe la uonekani. Nkuite switi mayani pani, nimependa kweli sio kwa hafani. Oh, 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 dali, dali switi, ile mida fulani ndani tukwichi. Akapo imeshanuga na twiti twiti, aujani oversize yani fiti, jipinde. Yeah, yes.
Kwa nini ilikuwa kwenye plan mbona dude hivi babu? Dude.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, na kama hii pia sikuweka kwenye plan na imekuwa kubwa hivi, na imani vinavyokuja ni vikubwa zaidi, yani zaidi na zaidi. Yes. Yeah.
Sawa. Nataka kuuliza swali moja Ibra, sijui utanijibu vipi. Ulishawahi kukutana na Baba Levo popote?
Yeah.
Wapi?
Nakumbuka nilikutana naye kwa Dick Sound. Yeah.
Nini ambacho ulimwambia au nini alikwambia?
Nilimpa heshima yake kuwa ni brother yangu, nilimwamkia na mambo mengine yakaendelea. Yes.
Kipindi hicho yuko kule au yupo?
Ni juzi tu nimerudi tu nimerudi USA. Yes. Kitu kama hicho.
Yaani ulikuwa unaangalia mazingira gani? Ulimuonaje? Yaani unajua kuna ile mtu hata hivi.
Sio vizuri kumzungumzia mtu sana, lakini siwezi kumzungumzia Baba Levo. Yes, ni brother, ni mtu ambaye amefanya mziki kwa muda mrefu sana, ni mtu ambaye anavijua vichache anavyovijua na wengine wanajua wanavyovijua, so kila mtu ana kitu chake. Yes.
Unahisi anakuchukia au anaongea ukweli vitu anavyoongea kuhusu wewe?
Sijawahi kuona vingi anazungumzia, lakini niliona tu amemchamba Vixen ana pua kubwa. Amemchamba Vixen ana pua kubwa. Cha kumwambia tu ni kwamba yeye ni mtu mzima, afu watu wazima waga siku zote waga wanajitambua sana. Yule kijana ambaye anamwambia ni Vixen ana pua kubwa, ni njia yake ya kuingiza hela, ndo hiyo, anajitafutia riziki yake kupitia hivyo vitu. So sio vizuri kumfanyia hivyo mtu ambaye anahitaji kuonekana mbele ya watu zaidi na zaidi, sio kwenye video moja, ni video nyingi ambazo zinakuja. So ukifanya vile inakuwa kama unamvunja nguvu kijana, asiendelee kupambana. Yes, sio vizuri. Tukifanya sisi, hakuna mtu ambaye amefanya show afu akaficha kuposti. Show zote tulizofanya tumeposti na watu wameonekana. So wewe kama unaongea, labda utuambie wewe ulitaka tujaze sehemu gani labda. Lakini show tulizofanya tumeziposti na watu ni hao hapo, na tumeenda kufanya show kwa sio wanyama, na watu tumekuonyesha ni hao hapo, tumeperform kwenye watu. Unataka watu tujaze wapi? Yani tuchukue Tanzania nzima ndo ihamia USA iende katushangilia, unataka tufanyeje? Sasa ndo hatujui wewe, sasa ndo tuambie. Maana show hatujaficha, tumeposti na kila mtu anaona. Ila tunachoelewa ni kwamba binadamu, unajua binadamu sisi tumeumbwa kuongea bwana, usipoongea huwezi kuwa binadamu. Yes. Hata bubu mwenyewe anaongea kwa ishara. Yes. So lazima waongee. Kwa hiyo mwache mtu aongee anachojisikia kwa sababu yuko huru.